Hiyo kile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu mlango wa 5 mstari wa 6 na mstari wa 7, alafu nitasogea mahali fulani. Samani, kabla ya hiyo Ayubu nianze na hii Zaburi. Samani sana, nianze na Zaburi ya 56. Nianze na Zaburi ya 56. Zaburi ya 56 mstari wa 5 na wa 6. Kama tutaupata ubaoni ni sawa. Leo mmenirahisishia kazi, asante sana. Mchana kutwa, nilitaka huu mstari. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia nini? Kabla tujaenda mstari wa 6, ninaomba huu mstari wa 5 turudie wote, uangalie ubaoni. Leo watu wa TEHAMA wako vizuri. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Soma huo mstari. Ndio. Mawazo yao yote ni juu ya nani? Kumtakia nini? Sasa kama hii mistari inaandikwa alafu huisomi, unapenda tu ile ya amani amani, hii ya tahadhari huiangalii, kuna tatizo. Twende mstari wa 6 tumalize. Hukutanika hujificha. Kwa hiyo ni mikutano ya siri. Hukutanika hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Wanaofuatilia, umepita wapi? Umekanyaga wapi? Kimya kimya. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Ni watu ambao tuko nao duniani, hao sio watu ambao wako labda kuzimu kule wanaishi kuzimu. No, tuko nao kwenye uso wa dunia. Wengine tunaishi nao mitaani, wengine tumekutana nao kule mliko olewa, wengine kule mlikooa. Unafikiri kila tabasamu la shemeji na wifi linatoka moyoni, kumbe kuna wengine wana vya kwao. Pale ofisini ulipo, ukiingia asubuhi kila mtu anakufurahia. Haina maana ya kwamba ndio mbebe kwenye moyo wako, ndio rafiki wa mtima wako na vyote na vimwaga kwake. Hapana, lazima ukae kwa tahadhari. Lazima ukae kwa tahadhari. Lengo la somo hili, mashimo ambayo si lazima utumbukie hautatumbukia. Mitego ambayo si lazima unaswe haitakunasa. Yaani kama kuna mahali utaingia kwenye shida, iwe ni Mungu amehusika kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Isiwe ni shetani 100% kwamba ufie pale. No. Vyote vya kipepo tunavikataa. Vyote vya hila tunavikataa. Ndio maana ya semina hii. Vya kuzimu tunavikataa. Hila za adui. Hila za adui hatuwezi kuzipokea. Hatuwezi kuzikubali. Hatuwezi kuzipokea. Maandiko yanasema taabu na mashaka havichipuki kwenye nchi, kwenye ardhi, lakini mwanadamu akizaliwa anakutana navyo. Sasa mwanadamu akikutana navyo, taabu na mashaka vikishamwelemea yeye huyo aliyekutana navyo vikamshinda, anatamani na kila mtu anayemwona mbele yake pia apigwe, ashindwe kama alivyoshindwa yeye. Hii inanipa nguvu kusema ya kwamba matatizo mengi ya mtu yanasababishwa na mtu. Na maandiko yanasema matatizo hayatoki kwenye ardhi, hayachipuki kwenye nchi. Niliushangaa sana huu mstari. Ndio maana nilisema huu nauacha kwanza, nianze na hiyo Zaburi, alafu ndio niende hapo kwa Ayubu. Chanzo cha matatizo sio hayachipuki chini. Yuko mwanadamu aliyekutana nayo naye anakuwa sababu ya kuyapeleka kwa mwingine. Pale kwenye Ayubu sasa mlango ule wa 5 mstari wa 6 na wa 7. Hii mistari ibebe mtu wa Mungu. Ayubu mlango wa 5 mstari wa 6 na wa 7. Kuna mahali tunaelekea. Kwani taabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi. Tumalize mstari unaofuata. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukavyo juu. Nitaka uone huo mstari. Matatizo hayatoki kwenye ardhi, hayachipuki. Hakuna mahali sema yamezaliwa kwenye mchanga huu. Chanzo chake ni mwanadamu aliyekuja akakutana nayo.
Watu wengi ambao wamekuwa waovu leo, kuna ubaya walikutana nao wakashindwa kuushinda. Kwa hiyo vifungo vyao vya uchungu ndani ya mioyo yao vimesababisha kuchukia hata mafanikio ya wengine, na hao wamekuwa ni walengwa rahisi wepesi wa kutumiwa na adui kuwavuruga wale wa Mungu waliobeba cha Mungu. Hujakutana na watu ambao wamekutana na mashaka na taabu, wameteseka, wameumizwa, alafu wamekaa pale, hawapendi kuona wengine wakiwa wanaenda, wanatamani kama wao walivyoshindwa na wengine pia washindwe. Sasa watu wa aina hiyo kutumiwa na malango ya kuzimu, kutumiwa na malango ya kuzimu kuwasababishia na wengine washindwe, hao watu ni rahisi mno. Narudia tena, watu waliokwama njiani, walioshindwa njiani, wanakuwaga ni walengwa wepesi mno kutumiwa na adui kuwavuruga wengine. Hii itakusaidia wale ambao wamestawi, wanaochanua, wanaoenda. Kuna watu ambao mioyo yao imejaa vinyongo, uchungu. Kuna mahali wamekwama, wameshindwa na hawajaona mlango, wanatamani na huyu naye apigwe vibaya, na shetani huwa anawatumia hao. Hapo ndio nikupe ule mfano wa hawa.